Haina shida.
Maeneo haya na kuelekea msikiti wa BAKWATA kwa ajili ya shughuli za sala na kisha shughuli za kuaga mwili huu pale katika uwanja wa Uhuru. Bado taratibu hapa za mwisho mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza hapa. Maelekezo yanakuwa ni mengi hapa kidogo, lakini bila shaka mambo yatakuwa sawa kabisa. Ni barabara hii ya Mwai Kibaki kuitafuta eneo maarufu kabisa la Morocco, kisha kujiunga barabara ile ya Kawawa, na tutakatiza pale Manyanya, Kinondoni msikitini pale, na kisha baada ya sala, leo ni Ijumaa, lakini baada ya hapo sala ile ya maiti na baadaye kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Ni mengi ya kujifunza kutoka kwa hayati Mwinyi. Ndio tumesikia watu mbalimbali wakimzungumzia, wananchi wa kawaida, viongozi, wanafamilia vile vile, kwa namna vile ambavyo waliishi naye ama kumfahamu, kwa namna vile ambavyo wameishi naye ama kumfahamu. Ndio baadhi ya raia hapa wakiwa hapa, wanafunzi hapo sasa wakipata nafasi hii ya ku laki mwili huu, na bila shaka lipo jambo hapa la kujifunza, lipo jambo la kujifunza juu la kuona hapa. Tunafanya utaratibu hapa wa kupata picha vizuri. Taratibu huwa zinabadilika mara kwa mara, mambo ya kijeshi haya, lakini bila shaka utaweza kupata picha hiyo vizuri kabisa. Lazima picha ipatikane hapa, lazima picha ipatikane vizuri kabisa, ili matangazo haya wafikie Watanzania ambao hawapo barabarani, hawapo katika maeneo haya, wale ambao wapo mikoani vile vile wapate nafasi hiyo ya kushuhudia namna Dar es Salaam inavyomheshimisha Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi vile vile kuwa rais kule visiwani Zanzibar. Simulizi hizi.
Eh? Hapa tupate picha hapo mzee.
Bora hivyo hivyo hata kifaru, bora hivyo hivyo tuchukue kifaru.
Kaka, ukikaa hapo nyuma tupate picha, unapata kifaru hicho.
Amesema position yetu zote.
Eti nyuma hili gari.
Bora tuchukue kifaru.